Na mimi niwaambie, unajua sisi, mimi sikujua shughuli ya mambo ya waziri, saa hii ninajua.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Iwapo ni mara ya kwanza mtazamaji ambao tunakutana, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili. Uenda hapo chini kwenye sehemu ya maoni, unaweza kuniambia maoni yako ni gani, unatazama video hii ukiwa wapi, na kisha mambo itakuwa sawa. Vile vile ningependa kushukuru wale ambao tayari washanipa support yao, kwa sababu bila support yenu bila shaka hii channel haiwezi kukua jinsi ambavyo inakuwa kwa upesi na kwa haraka sana. Sasa kwenye video hii mtazamaji, ningependa nizungumzie kuhusu mambo mawili. Na jambo la kwanza niache na kuuliza hivi ya kwamba wale watu ambao wanafanya kazi naye William Samoei Ruto, tunaweza kusema kwamba wamekuwa brainwashed ama ni nini? Kwa sababu unakuta kwamba viongozi tu wakubwa, wale watu ambao wamama pamoja na wazee ambao wana maboma na wana vijana, wana watoto tu, wana behave as if yani ni kama yani ni watoto wadogo. Kwa nini nauliza hivyo? Nauliza hivyo kwa sababu jana kabla ya William Samoei Ruto kwenda Mlima Kenya, najua pengine hamku notice kwa wale wachache ambao pengine wale wachache ambao walitazama ama walijua, Rebecca Miano alienda kule Mlima Kenya, na baada ya kufika Mlima Kenya nawaambia ya kwamba wametumwa na William Samoei Ruto ya kwamba waende wafanye inspection ya zile projects ambazo Ruto ataenda kulaunch, alafu wapeleke ripoti.
Tuko hapa JM Hospital Ol Kalou. Sisi hapa pamoja na PS wa Defense tumetumwa na His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, tukuje tuangalie progress, tuangalie pahali hospitali imefika, tu compile report na tumpelekee. Kwa hivyo tumefurahi na governor amekuja hapa, tumemkuta na wale wote wanafanya hii kazi, na tumeweza kutimiza hiyo visit, na tutarudi tuketi saa hizi.
Yaani unashindwa ya kwamba kabisa kabisa unashindwa, kwani tunaelekea wapi? Okay, kabla William Ruto aende Mlima Kenya alitumana ya kwamba nyinyi kama viongozi mwende Mlima Kenya, mwende muangalie zile projects ambazo pengine hazijaisha, yani zile projects ambazo unaweza kuja ni launch. Na jana ulisikia Ruto akisema vizuri kwamba ameenda ku launch projects sijui ya hela ngapi, sijui mara nini, mambo mengi tu. Aya, sasa Rebecca Miano ana open up, anafunguka na anatuambia ya kwamba ametumwa na William Samoei Ruto ya kwamba waende wakaangalie zile project ambazo Ruto ataenda ku launch, alafu wapeleke ripoti. So wakati ambapo, so hii inakuonyesha kwamba pale popote ambapo Ruto anaenda na unaona anapiga domo sana, tayari anakuaga shatuma watu kwa ground wakaenda kuconfirm mambo, yani waka make sure kwamba mambo iko sawa, ili yeye akija ana shida. Ndio maana unakuja unapata kwamba Ruto akienda mahali anataja barabara, sijui barabara kutoka Sondu, sijui barabara kutoka wapi, sijui nini kufanyika, sijui nini inafanyika, sijui hii mlima, sijui nini. Inakuwaga alishatuma watu, watu wakaenda wakafanya investigation, wakampelekea ripoti. So yeye kuja, unasikia jana akisema kwamba atakuja, ataenda na marking scheme. Alisema kwenda na report card ya. Kwenda na report card yake inamaanisha kwamba tayari ashatuma watu. Watu wakaenda. Wanamletea majibu, yeye anaandika chini, so akija yeye anawasomea ile report card ya mambo ambayo yanafanyika, jinsi ambavyo mambo yanafanyika. Lingine mtazamaji, na ili lingine I think niliwahi waambia ya kwamba uzuri ama ubaya ya hawa viongozi hawa ma CSS ambao wanafanya na William Samoei Ruto, huwa wanafunguka kwa kutojua. Na wakati ambapo wamefunguka wanasaliti Rais William Samoei Ruto, kiongozi wao, bila wao kujua kwamba wamemsaliti Ruto. Nazungumza hivyo kwa sababu Kabogo ambaye ni Minister of ICT leo tu wakiwa Nanyuki amethibitisha ya kwamba alipewa kazi kile ambacho hakuwa anaelewa kabisa.
Wangwana hawana haja na maneno, haja yao ni maendeleo. Na mimi niwaambie, unajua sisi, Mimi sikujua shughuli ya mambo ya waziri, saa hii ninajua. Mazee mbio tunapelekwa na huyu bwana. Nyinyi miaka miwili ikiisha, jameni, hamutaweza kuwa mkisema shida hii au shida hile, atakuwa ametatua yote. Na ndipo mnasikia akiwaambia wale wenye kupiga mdomo tu, hata wale wameajiriwa na nyinyi, ambaye amesema waende nyumbani kama hawakufanya kazi. Hata wale Mheshimiwa Rais wako nyumbani na hawafanyi kazi, hawawezi kazi, ni kelele, wakae nyumbani bwana. Au sio namna hiyo? Ekana tiguo. Nimeamrishwa hiyo skuli 9 niweke kitu inaitwa internet ama mtandao. Masoko tuweke mtandao. Wale vijana wa kukanyakanya wakanyakanya mchana na usiku kwa sababu iko mtandao.
Kabogo anasema ya kwamba wakati ambapo nilikuwa napewa kazi kama CS, mimi mwenyewe sikuwa naelewa chochote kuhusu kazi ya CS. Sikuwa naelewa kazi ya CS ni gani. Na huyo ni mtu ambaye alipewa nafasi akaingia ofisini. Haya, sasa sisi wote tunafurahia kwamba tuna CS of ICT. Kumbe yule mtu ambaye alipewa kazi hajui kazi yake ni gani. Ushaelewa? Yeye mwenyewe anakuja anasema kwamba wakati niliingia ofisini sikuwa naelewa kazi yangu ni gani. Lakini kukaa na William Samoei Ruto na ile mbio ambaye anatupeleka sasa hivi ndio nimeanza kugundua kazi yangu ilikuwa gani. Yaani hiyo muda yote huyu jamaa hajawahi jua kwamba kazi yake halisi ni gani. Jamaa aende vetting. Baada ya kwenda vetting aingie ofisini. Afanye kazi ya ofisini bila kujua chochote, aende hizo mikutano zote ambazo alikuwa anaenda. Na unakumbuka wakati ambapo nilikuwa nafanya video ya Kabogo na watu walikuwa na kashifu sana, wanasema kwamba tumpe Kabogo muda, mara Kabogo ni mtu ambaye ni mchapakazi, Kabogo anaelewa kile ambacho anakifanya. Niliuliza tu ya kwamba huyu Kabogo ambaye amepewa kazi anaelewa maana ya ICT ni gani? Na okay, sasa hizi tunaingia kwa generation mpya. Tuna mambo mengi tu sana ambayo tunapaswa kufanya more so in the field of AI. Kwa wale ambao wanaelewa AI, AI ni kubwa sana. Wewe ulikuwa unadhania ya kwamba Kabogo ataelewa AI ni nini na mambo ambayo yako kwa AI? How to generate, tuseme kwa mfano Kabogo anaweza kueleza how to generate a video from a photo. Anaweza akakueleza? Hawezi akakueleza. Kuna baadhi ya mambo tu ambayo hao viongozi, mtazamaji, hao viongozi wa sijui qualification na huwa na qualification ya kuingia kwa uongozi kwetu. Sasa wewe ni minister wake William Samoei Ruto, unapaswa kuwa incompetent, kwa sababu wale watu competent anawafukuza, anabaki na watu incompetent na analeta wengine wenye ni incompetent. So qualification tu ya kufanya kazi under William Samoei Ruto ni gani? Kwa sababu mimi nashindwa. Mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nao pia uniambie maoni yako ni gani kutokana na haya mambo mawili. Jambo la kwanza, Rebecca Miano kusema kwamba wameenda kufanya utafiti, uchunguzi, kuchukua ripoti ya projects ambazo zinaenda kuwa launched na William Ruto, warudishe. Alafu wakati Ruto atakuja atazilaunch. Na Kabogo mwenyewe kusema ya kwamba wakati ambapo alikuwa anaingia ofisini hakuwa anaelewa chochote. So inamaanisha hii muda yote hatukuwa na CS wa ICT kwa sababu hakuwa anaelewa chochote. Sasa hivi ndio ameanza kuelewa. Kama huko awali hakuwa anaelewa, sasa hivi ndio anaweza elewa, ama sasa hivi ndio ameanza kuelewa. Mtazamaji, niambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni na tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Vile vile usisahau kubonyeza alama subscription. Alafu niambie maoni yako hapo chini. Ni mkoa wako Boniface Owino. Bingo.